Wakati dirisha dogo la usajili likikaribia kufunguliwa hapo Januari, ambako timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zitafanya usajili wa kuboresha vikosi vyao ambavyo katika yale mapengo ambayo yanaonekana katika kikosi hiko. Sasa klabu ya Simba Jumamosi hii watakuwa na mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya kutoka kule nchini Ivory Coast, ambako watakuwa wakivana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa taarifa ikufikie kwamba klabu ya Simba wakati wakielekea katika mchezo huo, taarifa nyingine imetoka kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA imeifungia klabu ya Simba kufanya usajili, kwani kuna klabu ambayo inaitwa Teungueth ambayo walimchukua mchezaji Pape Ousmane Sakho kutoka kule Senegali, wanaidai klabu ya Simba. Taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF inasomeka kwamba taarifa, klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Bwana, hiyo ndio taarifa nyingine kutoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF juu ya kuifungia klabu ya Simba kufanya usajili.